Nam, karibu popote pale ulipo katika taifa hili la Kenya. Jina langu ni Elizabeth Mutuku. Kwenye meza ya lugha ishara yupo Valino Wino. Unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii at TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Na arifiwa kwenye meza ya lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Moja kwa moja ni kwamba Joshua Muimi amefikishwa mahakamani mapema leo baada ya kukamatwa akiwa anajifanya kuwa mwanajeshi wa cheo cha brigedia. Joshua amekuwa akiendeleza utapeli kuwaahidi Wakenya wengi kuwa angewasaidia katika usajili wa makurutu. Polisi wameelezea mahakama kuwa walimkamata Joshua akiwa amevalia sare za afisa wa jeshi la Kenya, huku akiwa anatoa barua zinazodaiwa kutoka katika Wizara ya Ulinzi ambazo zilikuwa na tarehe ya kuripoti kwa makurutu katika vituo vya mafunzo. Joshua amejitetea kuwa ni mara yake ya kwanza kushtakiwa na kwamba amewahi kuhudumu katika ama kama afisa wa jeshi la Kenya mwaka 2018, huku akiomba aachiliwe kwa dhamana. Upande wa mashtaka unataka Joshua azuiliwe kwa siku 7 ili wakamilishe uchunguzi wao.
This is my first time in my life to be in a court of law. It's never been taken to a court of law because of misconduct or wrongdoings in my life, even when I was in the military. Those documents my brother got in my house, they are only plain documents. Military this year, they were not giving any letters. It was only biometric. Those documents are from 2018. They are only plain documents. And I was just in my house, and a friend visited me, and he found me in this attire. Little did I know was coming some few people who later turned to be DCIs. He had purportedly told me, he's a retired corporal. He had formally told me he wanted me to assist him, try to fill those forms. At least he goes through because I'm more senior to him. Little did I know, I didn't know that there was some skills. Because I have not received any money from anybody. Honorable Court, I've not received any money from anybody. This is my first case in my life. I will cooperate with the police. I will cooperate with the court. Once called upon, I will avail myself to the police station. I ask this court, I plead with this court, if you can bail me out, can be a cash bail, I'll be available to them. If they need me to, every day in the morning, I reside here in Kilimani.